Na ndio maana Biblia inasema na watoto wako watatoka miisho. Maana yake baraka zako kuna mahali mbingu zinaenda kuvuta hizo baraka. Sasa adui anadili na mbingu. Adui anazuia mbingu zako. Na ndio maana tunasema hivi, tutafungua mbingu zetu kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiweza kufungua mbingu, kila kitu kimeachiliwa. Unajua, ngoja nikwambie, ukitaka kujua hicho unachokiongea hivi, kamuulize Yesu, wakati wale watu wanakuwa, wakati wewe haujazaliwa, kwa nini kusingeonekana ishara? Lakini kwa nini baada ya wewe kuzaliwa kulionekana ishara? Biblia inasema kulionekana ishara juu mbinguni. Cha kwanza kwenye kitabu cha Ufunuo anasema Ufunuo 12, kulionekana ishara juu mbinguni, mwanamke amevikwa taji ya jua na nyota. Ishara juu mbinguni. Kumbe ilianzia kule. Sikiliza, haujanielewa. Biblia inasema na vita vilipigana wapi? Shetani na malaika zake, na malaika Mikaeli na malaika zake, vita vilipigana kule. Ngoja nikueleweshe kitu kimoja. Mwangalie Joshua. Biblia inasema jua lilisimama, jua likasimama na mwezi ukasimama, wala nyota haikusogea, zilikuwa mbinguni. Wakati huo Joshua anapigana vita. Biblia inasema jua likasimama, halikuenda mpaka hadi Joshua alipowapiga adui zake. Vita vyetu sisi tunapigana kuja. Yaani wewe takuonyesha, hauna muda kuonyesha. Vita vyetu sio vya hapa. Sisi tunapigana kwanza katika ulimwengu wa roho. Hapo unajilisha upepo. Sikiliza, ukitaka nenda kamuulize yule Sisera. Kamuulize. Alafu ukitaka Mungu vizuri, mtafute mtu anaitwa nani? Anaitwa Debora, alafu na Baraka. Waulize. Biblia inasema wakati Baraka anaenda kupigana na Sisera, wakati huo kuna nyota zilipigana mbinguni. Sisera akapigwa, ile nyota ile ya Sisera ilipigwa kwanza mbinguni. Ndipo Sisera huyu jemedari wa mfalme akaja kupigwa kirahisi, akauawa na mwanamke.